Watazamaji, jina lako ni nani?
Habari, mimi ni Monica Shija na nimekuja kwenye sherehe leo, tuseme sherehe au mkutano. Wamezungumzia vitu vingi kuhusu hisa, wamezungumzia kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuimarisha nchi yetu. Yaani nimefurahi sana kuwepo hapa leo. Nimejifunza vitu vingi sana na watu wengi ambao wamekuja hapa nimeweza kujifunza na kuongea nao kuhusu vitu vingi, kuhusu Tanzania, biashara, fedha. Kuna mdada ambaye alikuja kutoka CRDB ameweza kutushauri. Kwa hiyo ndio, yani nimefurahi sana kuwepo.
Na kweli naona umechangamka na wenzako hapa, mmefurahi, mna yaani hata mavazi uliovaa mavazi ya Kitanzania, umeona Tanzania?
Asante. Hapana, hii nguo ni ya South Africa. Yeah, ndio,
Afrika Kusini, si ndio? Ndio. Lakini ni Afrika, si ndio?
ni Afrika.
Kibango. Hebu unaweza kusema kitu gani hasa umependa leo hapo? Ukichagua kitu kimoja au kuna au nakuonea.
Kitu cha kwanza, mimi napendaga kwenda kwenye meeting ambazo ni za elimu na najisikia kwamba nimejifunza vitu vingi, na ndio hicho kitu pekee ambacho kimenifurahisha sana mimi.
Na unafikiri utakaa mpaka jioni, utakaangalia mavazi, maana kutakuwa na mavazi jioni.
Ndio, nafikiri nitakaa mpaka jioni. Kuna mavazi, kuna vyakula vizuri vya Tanzania pia. Kwa hiyo niko yani nasubiria kwa hamu kuweza kuona.
Na swali la mwisho, wewe ukienda Tanzania unataka kuchangia nini maendeleo, au wewe kuna kitu gani ungependa kufanya nyumbani?
Ningependa kununua hisa za kampuni tofauti Tanzania. Kama watu wengine kwenye nchi tofauti wananunuaga hisa, wanafanya investment, ni vizuri kwetu sisi kama Watanzania kufanya vile vile pia.
Kweli kabisa. Nashukuru sana Shija.
Asante.
Watu watashangaa kuna majani, kuna ukoka, yani pazuri, si ndio?
Ndio, pazuri sana, hewa yani safi kama tuko Tanzania, joto ya.
Kweli. Basi asante sana kwa kuongea na KwaSimuTokaLondon. Ngoja tuangalie watu wengine.
Asante.
Nashukuru kwa muda wako.
Aya, asante.
Asante, na nywele zimependeza kila kitu. Na wenzako huyo. Ngoja nitafute Shabani. Shabani nakuja. Sasa kuna wengine kwa watoto hatuwezi kuna watu wa kila namna kutoka visiwani. Bwana, ulikuwa kwenye nani? Kwenye mkutano na wewe, si ndio?
Ndio bwana.
Bwana, zungumza na anachukua nafasi.
Anachukua nafasi ya mahojiano.
Jina lako nani bwana mzee?
Naitwa Hamidu Yunus Mwasanyage.
Hebu sema tena jina watu wasikie vizuri.
Hamidu Yunus Mwasanyage.
Mwasanyagi. Na wewe ni mwenyeji wa wapi sasa?
Yes. Mimi nakaa hapa London Shepherd's Bush. Nakaa hapa London Shepherd's Bush.
Shepherd's Bush ni karibu na hapa, sio mbali.
Ni karibu sana na hapa, ndio.
Ndio. Sasa naona kuna king'ora kwenye gari hapo mbele, tutakuja kidogo.
Ndio.
Wewe umekuja kwenye kikao kama mtazamaji au umezungumza au kitu moja kufanya hapa?
Mimi nimekuja hapa kama Mtanzania kutaka kufahamu masuala ya Tanzania na kutaka kufahamu uwekezaji wa Tanzania, kila kinachohusu Tanzania, sio kama ni kama msikilizaji na kama Mtanzania mzawa, lakini naishi Uingereza kwa muda wa miaka 25.
Ndio. Muda mrefu kama sisi wengine pia. Kwa hiyo hebu katika watu vitu vingi vimezungumzwa hapa ndani leo, umezungumzia kuhusu uwekezaji, kuna utalii.
Sawa sawa. Ndio.
Wewe kitu gani umependa sana leo katika vitu ambavyo vimezungumzwa?
Vitu vingi sana. Kwanza nishukuru kwa serikali ya Tanzania, nishukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpya John Pombe Magufuli. Tunaona kwa kazi kubwa anaweza kuifanya kusukuma gurudumu la kimaendeleo kutoka katika hali ya umaskini kuja katika hali ya kati. Yaani hali ni ngumu sana. Tukichukulia kwamba wenzetu hapa Europe wanavyoichukulia Tanzania au wanaomchukulia Rais Magufuli ni kwamba tukimchukulia kiongozi wetu au tukimchukulia hali ya Tanzania wanavyomchukulia Rais Magufuli, Magufuli ni mmoja wa jemadari mkubwa sana. Kwa sisi tunakaa Uingereza hapa tunaifahamu nini maana uchumi. Uchumi unakuwa vipi kwamba hapa huishi bila madeni. Wanapenda sana uwe katika hali ya madeni, komiti madeni, maisha yako yawe ni kulipa interest. Lakini Magufuli ni kwamba anafanya vitu ambavyo vinakuwa havina madeni, vitakuwa ni faida kubwa kwa Tanzania, kama vile kujenga reli ambayo haina madeni. Hili ni swala ambalo linawatisha watu wa European.
Kweli wale wazungu wapende.
Kununua ndege cash. Hii ni masuala ya mabilioni wanafanya vitu kama hivi, sio nchi masikini kama Tanzania ambazo walikuwa hawana hata ndege moja.
Kwa hiyo hichi kitu ambacho wazungu watu wa huko economy ambayo wa hali ya juu wanakuwa hawapendi, na mara kwa mara tajiri inakuwa ni vigumu sana kuinua maskini. Hicho kitu hakiwezekaniki. Tajiri ni mtu kumnyonya maskini, kwa sababu akimnyonya maskini atapata pesa yake atapata wapi? Kwa hiyo katika kikao cha leo kuna vitu kwamba vya uchumi, vitu kama vitatu vimenifurahisha, lakini kitu kimoja ambacho nakiomba serikali ya Tanzania, hasa masuala ya utalii, kwamba wameomba sisi tupeleke watalii Tanzania.
Umependa mambo ya uchumi.
Wengi wa Tanzania hapa ni wafanyakazi ambao wanaamka asubuhi wanafanya kazi na kurudi nyumbani. Kumtafuta mtalii wakati mwingine kumconvince mtu kuja Tanzania mara nyingi inakuwa ni tafu sana kwa Tanzania. Ingawa wanasema watu wako wanaweza kufanya shughuli kama hizo. Naomba matangazo ya kibiashara ya utalii yaenezwe viwanja vya mipira, Tottenham Stadium, tuombe nafasi tutangaze matangazo ya biashara.
Sio. Mpira sio?
Arsenal, matangazo kwenye viwanja vya mipira, matangazo ya biashara ya utalii kwenye viwanja vya mipira, kwa sababu watu wanaangalia sana mpira humo.
Matangazo ya biashara kwenye viwanja.
Kama vile wenzetu tunakuta Wanyarwanda walichukua nafasi katika viwanja vya Arsenal kutangaza utalii wao katika viwanja vya mipira.
Kweli. Kweli, viatu nini, mavazi.
Watu wanajua kwamba kumbe kuna Rwanda, kuna hivi na hivi. Jambo la kwanza. Jambo la pili katika mambo ya utalii, ukitolea mambo ya kutangaza, siku ya Alhamisi wiki hii inayokuja, watu wengi hawafahamu hapa, kwa mara ya kwanza BBC 1 au BBC 2 wanaonyesha Serengeti kwa muda wa masaa mawili. Wanaonyesha Serengeti kwa muda wa masaa mawili. Hii itakuwa motiva kubwa sana kwa Waingereza kuona, kwa sababu hakuna publish kubwa katika nchi hii kama television.
Kweli TV runinga ndio kweli, kweli kabisa.
Pia kuna swali lingine hapo bwana.
Nashukuru tutakujua jana, maana tunaongea na watu wengi na hiyo ndio fikra nataka moja muhimu ambayo umechukua pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kutueleza fikra moja inatosha, maana tutazungumza na watu wengine. Nashukuru.
Asante sana bwana.
Jina lako nani tena tuambie?
Hamidu Mwasanyage.
Hamidu Mwasanyage, jina la Kiswahili kabisa kinyumbani Kiafrika.
Jina la kinyumbani, mimi ni mwenyeji kutoka Iringa.
Kule kusini Kamwene kule.
Kamwe sisi ndio wale watalii wa kula mbwa tu. Tukisaidiana na wenzetu wa China.
Ala,
Tuliamka siku nyingi kidogo kula mbwa.
nyama ni nyama tu bwana. Bwana, asante sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana kwa kutupa.
Asante. Nashukuru kwa kuongea kwa simu toka London, inaitwa kwa simu toka London.
Okay.
Nitakuja nani.
Kwa simu kutoka London.
Sasa mwingine alikuwepo ni Shaban Kawawa.
Shabani Kawawa.
Na vipi bwana, umeonaje
Kwa kweli tumefurahi sana, yani tunaomba iendelee kila ikitokea, ikiwezekana hata kila mwezi.
kila mwezi
Kwa kweli tumefurahi sana, tumefurahi, watu tumekuwa wengi mno. Tunaomba iendelee, yani ikiwezekana kila mwezi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro na uongozi wake, tumefurahi sana kwa kweli, tumefurahi sana. Tuko tayari kuja tena kwa mara nyingine tena.
kuungana? Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante Shabani, asante sana bwana.
Asante bwana. Asante.
Basi tuonana baadaye.
Bwana, tutaiona wapi hiyo?
Kwa simu toka London inaitwa. Kwa simu toka London.
Kwa simu toka London.
Iko kwenye YouTube.
Aya, asante bwana.
Kwa simu toka London.
Bwana, nashukuru sana. Asante bwana.
Bila shaka, bila shaka. Basi baadaye. Iko kwenye pause. Mwingine tuliye naye hapa ni Dr. nani unaitwa?
Mboka Jacob.
Mboka Jacob.
Jacob, yeah.
Jacob. Na wewe ni unaishi, ni mwenyeji wa mji wa London na unaishi mji mwingine unaweza?
Yes. Ni mwenyeji wa mji wa London. Okay, mwenyeji wa mji wa London au mwenyeji wa mji wa London.
Maki naongea. Ndio. Ndio.
Yes, lakini mimi hapa naishi Tanzania. Kwa nimekuja hapa ni kwa programu ya mwaka mmoja tu. Ni sehemu ya attachment ya PhD studies.
Unasomea PhD, unasomea somo gani?
Yeah, ninafanya PhD. Ni mambo ya kwenye utafiti wa ubongo.
Du! Bwana.
Yeah, kwa wagonjwa wenye sickle cell Tanzania.
Ala, unajua kwa vile watu wangependa kujua watu wataalamu gani wamekuja hapa.
Yeah.
Kuna wengine ambao ni watu wa uchumi, kuna wengine ni wanasiasa, kuna wengine ni watu wa sanaa.
Yeah.
Wewe ni mwanasayansi.
Mimi ni mwanasayansi na ni mwanasayansi, ni daktari wa binadamu.
Na kitu gani umependa humo ndani leo? Kitu gani ambacho ukisema wako kuna wazungumzaji wengi, ni kitu gani ambacho umependa zaidi?
Kitu ambacho nimependa zaidi, japokuwa nimekuja kwa kuchelewa, lakini kwa yale ambayo nimeyakuta, nimependa haswa walipokuwa naongea fursa za uwekezaji Tanzania. Na fursa za uwekezaji walizoziongelea ni kwamba ziko nyingi sana. Tukianzia kwenye mambo ya agriculture, mambo ya uvuvi, mambo ya sekta ya afya na utalii. Kuna fursa mbali mbali. Kwa ni sisi wa Tanzania kuweza kuchangamkia hizo fursa. Pia kikubwa ambacho kimenifurahisha ni jinsi ambavyo pia kuna benki ambazo zipo tayari kuweza kutoa financial support kwa wale watu ambao wako tayari kuwekeza Tanzania. Kwa ni mambo ambayo yote yako sehemu moja, it is one package.
Yaani fursa zimetangazwa, alafu tena na nafasi ya kupata finance au capital ya kuweza kufanya hiyo shughuli ambazo wewe unaweza ukafanya.
Na wewe ukirudi nyumbani una mategemeo kufanya kitu gani mbali na mambo yako ya binafsi? Unajua tunasoma kwa ajili ya familia. Je, kitu gani ungependa kusaidia? Unajua swali gumu hilo, lakini
Aha. Mimi hapa kitu ambacho ninacho muda mrefu kwa sasa, kwa sababu niko kwenye utafiti kwa mambo ya sickle cell, na watoto wa sickle cell wanapata athari kwenye ubongo. Kwa kitu ambacho nimependa kutumia hii fursa ni kukutana na watu mbalimbali ambao ni watu tunasema stakeholders kwa mambo ya health.
mwenye pesa.
Yes, nikutane na hao watu, ndio mpango wangu sasa, ili kuweza kusaidia kwenye utoaji wa huduma au kuboresha huduma kwa wagonjwa wa sickle cell Tanzania. Kwa nimeona kuna watu ambao wako potential hapa ambao nitawaona baada ya hapa, ili weze tufanye kitu Tanzania kwa ajili sasa kwa ajili ya watoto wenye sickle cell. Yeah.
Tunashukuru sana kwa mtazamo. Na utakuwa mji gani? Nafikiri utakuwa mikoani, Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam kwa sababu kwa Tanzania center kubwa ya sickle cell ipo Dar es Salaam kwa Tanzania mpaka sasa.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika Dar es Salaam kwa ajili ya ugonjwa wa sickle cell.
Maana ni ugonjwa ambao unaathiri sana watu weusi hata huku ndio si kwani sio.
Watu weusi, ni watu weusi. 90% ya wagonjwa wa sickle cell duniani ni watu kutoka bara la Afrika na bara la Asia.
Na nini moja ya athari za ubongo kuharibika? Wanakuwaje watu wenye ugonjwa huo? Wanakuwaje?
Wanapata kiharusi au stroke, ambao tunajua kama ni magonjwa ya watu wazima, lakini haya kiharusi au stroke kwa watoto wa sickle cell ni watoto wanapata. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika ili kuwasaidia wasipate hizo complications za kwenye ubongo, ambazo ndio nataka sasa tuweze tukirudi Tanzania tuweze kuplan namna gani ya kuweza, kwa sababu vinatakiwa vifaa vya kuweza kusaidia kujua ni mtoto yupi ambaye yupo kwenye risk ya kupata kiharusi. Kwa kuna vifaa vinahitajika, wataalamu wanahitajika, ambao wote tutafanya pamoja na watu tukishirikiana na diaspora wa UK. Yeah.
Dr. Jacob Mboka Jacob, nashukuru sana kuzungumza.
Mboka Jacob. Ndio.
Najua kila mtu ana njaa, ingawa tumekula mandazi lakini tunasubiri chakula, lakini umekuwa na moyo wa kuzungumza bila kusema nina njaa, ondoka, sitaki kuongea na. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa. Okay.
Asante kwa kuongea na sisi, asante.
Okay.